Kufanya mkusanyiko huu wa jogging kwa ajili ya kuhakikisha tunaimarisha amani wakati wote wa uchaguzi na matukio yake. RPC, hongera sana. Niishukuru sana sana Wizara ya Afya pia kwa kuamua kufanya maadhimisho mwaka huu ya kuzuia magonjwa yasiyoambukizwa katika nchi yetu, kuamua kufanya tukio hili kitaifa katika mkoa wetu wa Dodoma. Na tumeambiwa kabisa asilimia 33 ya watu wanaokufa ni magonjwa yasiyoambukiza. Ndugu zangu, kama tunafahamu umuhimu wa afya, kama tunafahamu umuhimu wa mazoezi, kinachobaki ni kila mmoja kuamua kuchukua hatua. Kila mtaa, kila kijiji tuanzishe swala la jogging club. Sasa mimi nilikuwa ninasema kuna jogging, kukimbia au kutembea, lakini swala watu wafanye mazoezi.
Tunatambua kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha kuchagua, yani uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mchakato mzima tumeamini kwamba lazima kuwe kuna usalama na amani wa kipindi chote cha uchaguzi, katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeamua sasa katika hili bonanza tumetoa elimu ya uchaguzi, lakini tumewasisitiza wananchi kwa ujumla na wao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu katika mkoa wetu wa Dodoma kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Tumekemea vitendo vyote vya uvunjifu wa amani, tumewasihi wakatae kujihusisha na uhalifu, lakini watoe taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu kama hakuna amani, kama hakuna utulivu, uchaguzi hauwezi ukafanyika kwa amani na hauwezi ukafanyika vizuri. Kwa hiyo tumesema kwamba ni bora sasa tushirikiane na wadau mbalimbali. Hii jogging hii ni ya Dodoma Jogging Clubs. Tumekubaliana kwamba tutakuwa tunafanya kila mwezi, lakini kila mwaka tutakuwa na tamasha hili. Kwa hiyo na tamasha kubwa, kwa hiyo tutaliboresha zaidi. Jeshi la polisi tunaangalia swala zima la usalama katika mtazamo mpana. Sio usalama tu kukamata wahalifu, lakini usalama katika mawanda mapana. Kwa hiyo ndio maana nasema jeshi la polisi tunashirikiana na jamii kuhakikisha usalama unatamalaki katika mkoa wa Dodoma. Na kwa sasa hivi usalama mkoa wa Dodoma upo vizuri sana.